Watoto watoto, watoto umekaa kweli jamani? Hebu simameni. Watoto watoto, njoni, sogeni, njoni, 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 njoni. Watoto wote njoni hapa hivi, njoni. Watoto wote njoni hapa, njoni. Watoto wote fanyeni haraka, fanyeni haraka. Njoni hadi huku, njoni. Njoni huku, njoni. Njoni, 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 njoni. Fanyeni hadi huku. Ni nani anafahamu kuomba? Anayefahamu kuomba? Haya, sogea tuombee, sogea. Haya, omba.
Tuombe. Asante Baba Mungu, tunakubariki tupate katika Yesu. Amina.
Amina. Sasa alikuwepo kijana mmoja, alikuwa ni mtoto ana umri wa miaka 7. Miaka mingapi? Huyu mtoto hakuwa na wazazi, kwa maana nyingine alikuwa anaitwa yatima. Nani? Huyu mtoto sasa yeye alikuwa anaishi maisha ya taabu, ya shida, hata chakula kilikuwa ni shida. Alichokuwa kikifanya, leo anaenda kwa jirani, anafika pale anakula. Kesho yuko familia nyingine, kesho familia nyingine. Hatimaye pale kijijini akajulikana. Akienda kwenye familia, kama alikuwa ameweka fungo, wanabadilisha kupika hadi aondoke. Kijana huyu mtoto akaishi maisha ya taabu, ya shida. Hatimaye akaamua kuhama. Akasema, kwa sababu nilikuwa naishi Jiwe Kuu, sasa ninaenda wapi? Nyegezi, nikaishi huko kwa sababu wanifahamu, ili nipate kula. Sasa katika safari ya kwenda huko, ikafikia muda akachoka, ikabidi alale barabarani chini ya mti, akalala pale akasinzia. Alipokuwa amesinzia, ghafla akaja tajiri mmoja ana gari la kifahari. Gari la nini? La kifahari. Akasimamisha, akamuita, akamwambia, we mtoto, hebu simama njoo. Mtoto akasimama, akaangalia ni gari la kifahari, na anayemuita amevaa suti, yuko vizuri. Mtoto mwenyewe alikuwa amevaa nguo zimechanika, hazieleweki, alafu ni chafu. Akamwambia, njoo upande kwenye gari. Akapanda kwenye gari tena pale mbele. Akamwambia, kuanzia leo wewe ni mtoto wangu, kwa sababu sina mtoto, wewe utakuwa mtoto wangu. Walipofika nyumbani, ilikuwa ni nyumba nzuri ya kifahari, kuna sofa, kuna kila kitu. Akafika akamwambia, nenda kaoge. Akampatia na nguo nzuri mpya za kupendeza. Alipomaliza kuoga, akampatia chakula. Mtoto akala akafurahi. Baada ya kumaliza kula, huyu baba yake sasa aliyemchukua akamwambia, nenda kachome hizo nguo nilizokupa kule kwenye jalala. Huyu kijana akaenda na nguo zake. Alipofika kule akafikiria, kweli hizi nguo nizichome? Akasema hapana, takuwa najikumbushia. Akatafuta karatasi akachoma nini? Karatasi. Aliporudi babake akamuuliza, umechoma nguo? Akasema ndiyo. Kasemaje? Ndiyo. Basi kesho yake baba yake akaenda kazini. Akaenda wapi? Kazini. Alipoenda kazini, huyu mtoto akaenda kule alikoficha nguo zake, akafika akavaa, akajiangalia, akajishangaa kwamba hivi kumbe mwanzo nilikuwa hivi. Akawa anajipiga na picha, maana amepewa na simu nzuri ya kisasa. Akawa anajipiga na picha, anajishangaa kwamba zamani nilikuwa navaa nguo amechanika hivi. Akawa anajishangaa. Akavua, akavaa tena nzuri, akarudi wapi? Nyumbani. Kesho yake babake akaenda kazini, yeye anaenda kufanyeje? Anaenda na kuvaa zile nguo. Sasa ikawa desturi yake. Siku moja, unajua ukiwa unapita sehemu mara kwa mara, siku Akakuta kuna nguo za yule mtoto ambazo aliambiwa achome, kumbe hazikuchoma. Baba akahuzunika, akasema, mwanangu nimwambia achome nguo, mbona hakuchoma? Basi akarudi nyumbani, akafika akamwambia mtoto wake, mwanangu nakupenda sana, akamkumbatia. Kesho yake huyu baba akapanga kwenda wapi? Kazini. Akapanda kwenye gari asubuhi, akaenda. Kama ameenda wapi? Kazini. Kumbe ameenda kupaki gari sehemu ili aje aangalie ni kipi mtoto wake wanakifanya. Akaenda kujificha yale maeneo. Yule kijana muda wake alipofika akaenda. Alipoenda ilikuwa desturi yake, akavaa nguo akajishangaa, akasema nilikuwa niko hivi kumbe. Baba yake akamuona. Baba alipomuona akamwambia, usivue hizo nguo, nilikwambia hizi nguo zichome, lakini haukuzichoma. Akamwambia basi twende jinsi ulivyo. Akafika akampandisha kwenye gari, akamrudisha pale alipomtoa. Kijana akalia na kusaga meno. Sikiliza, Yesu alitubadilishia mavazi yetu, lakini kama watoto kuna muda tunarudia yale mavazi. Siku Yesu atakapokuja tutalia na kusaga nini? Meno. Hivyo watoto wazuri, vijana wadogo wazuri, hakikisheni haturudii mavazi machafu. Tumrudie nani? Yesu pekee. Basi ni nani atatuombea? Nani ataomba? Basi nimeona mikono miwili. Omba. Huyu alikuwa anasalimia na rafiki yake.
Mtakatifu, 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 Mungu wetu mbinguni, utulinde tunapoenda kukaa, utulinde katika viti vyetu, utulinde kwa kuwa utufie na ukatufie, utulinde, ututakase katika jina lako Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mungu awabariki, nendeni mkakae. Basi.